Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Sisi wajibu wetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhakikisha tunakujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa. Yes, katika story kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo, ambayo tunaenda kusogezea mezani, story kubwa kabisa ambayo inamhusu Harmonize pamoja na Marioo, wasanii hawa wawili ambao ni wakubwa sana kwenye game la muziki, lakini pia wameweza kufanya kitu kimoja, yani collaboration. Wamefanya collab ya nyimbo moja hatari sana, nyimbo ambayo ina maudhui mazuri sana, lakini nyimbo hii imefanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii, hasa YouTube kule inaongoza sana, imefuatiliwa sana na watu wengi mpaka sasa hivi ina 340K, yani ni watu wengi ambao wameweza kuview, wameweza kutizama. Kwa hiyo tunaona ni nyimbo ambayo imekimbiza kiukweli na imefuatiliwa sana na watu wengi kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wasanii hawa wamekuja nao katika nyimbo hiyo, nyimbo ambayo imezidi kufanya vizuri sana kwenye upande wa kuangaliwa, upande wa muziki. Nyimbo imefanya vizuri sana, imeangaliwa sana na watu wengi mpaka YouTube sasa hivi inaongoza kabisa kwa kufuatiliwa na watu wengi. So nikukumbushe tu, kama huja subscribe tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kabisa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Yes, katika story kubwa kabisa ambayo ni kabambe kabisa ni kuhusiana na mwanamuziki Marioo pamoja na Harmonize, wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Ukiwazungumzia basi wasanii hawa hakuna mtu asiyewajua kutokana na ubunifu mkubwa ambao wanaofanya sana kwenye game la muziki. Ni wasanii ambao wameweza kujipatia brand kubwa, lakini pia ni wasanii ambao wanafuatiliwa sana kutokana na viwango vikubwa sana vya muziki ambavyo wanavifanya. So Marioo pamoja na Harmonize wameamua kufanya kitu kimoja, ni collaboration na kutunga nyimbo moja ambayo imeweza kuwavutia sana watu wengi, na ndio maana tunaona kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikifuatiliwa sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wasanii hao wameweza kufanya kwenye nyimbo hiyo. Marioo pamoja na Harmonize, wasanii hawa wawili wamefanya collab ya nyimbo moja kabambe sana. Ukiangalia katika nyimbo hiyo ambacho kimezungumziwa sana, wamezungumzia hasa kuhusiana pia maumivu katika mapenzi. Wamezungumzia kuhusu mapenzi, maudhui pia hayo yamewakilishwa katika nyimbo hiyo kuhusiana na maumivu ya mapenzi. Tunaona Harmonize alivyokuwa akiimba, akimaanisha kweli kweli, yani nyimbo hiyo imebeba maudhui mengi mengi kidogo, maumivu ya mapenzi, lakini pia mapenzi jinsi yalivyo. Wamezungumzia sana kuhusiana na kitu hicho kwenye ngoma hii ya ngoma ambayo imeweza kujipatia sana wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube, ambapo mpaka sasa hivi tunaona imeweza kuungana na watu 340K. Ni watu wengi sana, ni watu wengi mno ambao wameweza kuitizama, na ina siku moja tu mpaka sasa hivi tokea ipostiwe katika mtandao wa YouTube, ina siku moja tu na imeweza kujipatia wafuasi wengi tu, ni ndani ya siku moja tu viewers 340K watu ambao wameweza kuiangalia ngoma hiyo. So tunaona ni watu wengi sana ambao wameweza kuvutiwa na ngoma hiyo na wameweza kuiangalia kabisa kutokana na ubunifu mkubwa ambao wasanii hao wamekuja nao na wameweza kuvutia sana watu wengi mpaka wameweza kuitizama kweli kweli. Wengi wameikimbilia kutokana na ngoma ambayo ina mafunzo ndani yake, inafundisha, inaelimisha, inaonya. Kuna vitu vingi ambavyo wameviweka sana kwenye nyimbo hiyo, ndio maana imeweza kuwagusa sana watu wengi, na maana wamevutiwa nayo na wameruka nayo, wameishi nayo, wameitizama, wameiangalia, wamecomment, wameshare kwa kitu hicho, wametia comment zao hapo katika nyimbo hiyo kwa kitu kikubwa sana ambacho wameweza kukiona kwenye nyimbo hiyo, ambacho tunaona ubunifu mkubwa sana wasanii hao ambao wameweza kuufanya. So watu wameweza kucomment sana wakipenda na wakilike, wakitoa shukrani zao, wakiwapongeza sana kwa kazi kubwa sana ambayo wameweza kuifanya kwenye nyimbo hiyo. Ukimzungumzia Marioo, licha kwamba amefanya collab na Harmonize, lakini Marioo ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, na tunaweza kusema kwamba Marioo kipaji chake ni kikubwa sana kumzidi hata Harmonize, kwa sababu Marioo ni msanii ambaye huwa anafanya mziki wa kubadilika badilika, ni msanii ambaye hajakaa katika staili moja tu, hapana. Ni msanii ambaye ana tabia ya kubadilika badilika. Leo hii unaweza kutarajia kwamba atakuja na ngoma yake ikiwa ina fulani hivi, ikiwa imenyoka hivi, lakini akaja kitofauti kabisa, akabadilika, akaja na mapigo mengine kabisa. So ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa, ni msanii ambaye huwa anabadilika badilika, hajakaa katika staili moja tu. Ni msanii ambaye anabadilika, na mziki ndivyo ulivyo, inatakiwa mwanamuziki ubadilike tu, sio watu wa kukalili tu kwamba da, huyu mshikaji tu akitoa nyimbo lazima itakuwa hivi tu, itakuwa hivi. Lazima kubadilika, kubadilika kuna umuhimu wake. Ndo kama Marioo jinsi ambavyo anabadilika, ni msanii ambaye haeleweki, yani huwezi ukamkalili kwa staili moja tu, lakini anabadilika, leo amekuja hivi, kesho anakuja hivi. So hicho ndio kipaji kikubwa sana ambacho kinatakiwa sana kwa wasanii. Ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu, na ndio maana anafanya kazi kubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana pia watu wengi wanamfuatilia na wanapenda sana kazi zake ambazo anazifanya. Marioo msanii mkubwa kabisa Tanzania. Ukimzungumzia Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki na kila mtu anamjua, hakuna mtu asiyemfahamu Marioo. Lakini Harmonize naye ni msanii ambaye amejibebea brand kubwa sana kutokana na kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. Ni msanii ambaye anafuatiliwa sana watu wengi, ni msanii ambaye Naye ana ubunifu mkubwa. Harmonize ni mtunzi, ni mwandishi wa mashairi, lakini pia ni mwimbaji ambaye naye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kuandika. Licha kwamba yeye habadiliki badiliki sana kwenye muziki, lakini ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kuandika. Akikuandikia mashairi mwenyewe utaomba po, so anajua sana kuandika mashairi, lakini pia sauti ya kuimba anayo mwanamuziki huyu Harmonize. Ni msanii ambaye naye pia ana ubunifu mkubwa sana kwenye kuandika, lakini pia kwenye kuimba. Ni msanii ambaye anajua sana vitu hivyo. Ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. So wasanii hawa wawili wameamua kukutana na kufanya collaboration ya nyimbo hiyo kabisa ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa kijamii, ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi ngoma hiyo inazidi kufanya vizuri na kufuatiliwa sana na watu wengi. Nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Away, nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwenye mtandao wa kijamii siku moja tu, ina watu ambao wameweza kuitizama watu 340K. Ni watu wengi sana ambao wameweza kuiview, wameweza kuitizama ndani ya siku moja tu. Nadhani je, zikifika siku mbili, siku tatu itakuwaje? Itakuwa imeangaliwa na watu wangapi? So wasanii hao ni wasanii wakubwa sana ambao wamejibebea brand kubwa, lakini pia ni wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwenye upande wa game la muziki kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wanao, ambao ubunifu mkubwa huu ambao wanaofanya. So ni wasanii ambao wakubwa na ubunifu mkubwa sana. So nikukumbushe tu kwamba cha kufanya yani, lakini kabla huja subscribe ni ku si tu unaweza kutuma comment yako kuhusiana na nyimbo yao, kuhusiana na nyimbo hii ya Harmonize pamoja na Marioo. Wewe umeionaje? Tuma comment yako hapa na sitaipitia. Lakini nikukumbushe cha kufanya kama huja subscribe, ni kusi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kabisa, uweze kuhappy, uweze kuenjoy. Maana ili uishi kwa furaha ni lazima uenjoy. Na utaenjoy vipi? Utaenjoy kwa kupata maburudani. Ukisubscribe, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Yes, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.